Crazy Rocket now available on PMBet.
Endelea kutoa maoni yako hapo kwa wale ambao tunayazungumza. Sisi tunahukumu kesi moja baada ya nyingine kama ilivyo kawaida yetu, wana mahabusu ya michezo. Nipo na Sistinho Martin pamoja na Raymond Elias, huku tukiwa na tabasamu kutoka Royal Plus ya PMBet ambao wanakuambia endelea sasa kucheza michezo yote ambayo unataka wewe. Yaani huko una spini unachokitaka wewe. Michezo zaidi ya 500 ipo huko. Chagua mchezo mmoja tu wa uhakika wako ambao unaosema huu utanipeleka kwenye bahati yangu kujishindia Toyota Harrier ambayo PMBet wanatoa ndinga. Wao wanakuambia wanaifanya ndoto kuwa kweli. Kiasi kidogo cha pesa kinaweza kumilikisha pesa zaidi ama gari aina ya Toyota Harrier. Ni njia rahisi kweli kujiunga na kwenda kucheza huko ni pmbet.co.tz. Hiyo ndio website yao ambayo sasa hivi nenda ukaitembelee pale. Lakini uzuri bwana, kesho kuna jambo zuri kwa wale wa kubashiri. Niliwapa mwanzo mchongo wa Super Royal Sport kwa wale ambao wanabashiri, yani wana mikeka wale wazoea kuweka match, si ndivyo? Kesho bwana, hapa Toyota IST itakuwa tayari kumpata mmiliki wake huyo mmoja. Ni wale ambao wanacheza zaidi na PMBet, ni wale ambao wanavuna pointi zaidi, ambao wanapata nafasi ya kuwa pale ndani ya ubao uongozi leaderboard, na watu 30 wa mwanzo wa juu wanaopata bahati ya kutolewa kila wiki, watu 30 kukutana ndani ya wiki 5 kwa ajili ya draw ya gari aina Toyota IST. Kwa hiyo kesho sikae mbali na kurasa yetu ya PMTV zote, Instagram pamoja na YouTube, lakini tutakuwa na Maulid Baraka Kitenge yuko hapa na atakuwa live pia kupitia kurasa yake ya Instagram. Anaga kazi mbaya, ambassador, balozi.
Hana baya. Hana baya.
Kesho bwana ndinga itatoka, kwa hiyo ni wewe tu kuwa tayari. Kama ni mchezaji hakikisha unakuwa karibu na simu yako, lakini kama wewe una wasiwasi endelea kucheza zaidi ndugu yangu, bahati itakuwa ya kwako. Raymond, tulikuwa tumegusia hapa kuhusiana na issue ya Kouassi Attohoula Yao kurejea tena katika uwanja wa mazoezini.
Naam.
Anasemekana ameonekana bwana, rasmi ni taarifa official kabisa. Ameonekana dimbani uwanjani pale KMC, anapashapasha viungo, anaweka misuli sawa. Na ukiona paka mchezaji anafikia hatua hii ujue mambo tayari bwana.
Na ubaya ni kwamba ama uzuri, hata kwenye video zao wamejichanganya. Walikuwa wanataka wamfiche mfiche kaonekana.
Kaonekana.
Na
Sasa hivi ana upala, ana bleach.
imepostiwa mpaka Instagram, ina siku 3 mpaka sasa hivi.
Sisti, hii habari njema kwa Yanga hii.
Ni habari njema kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye tushamuona daraja lake ni lipi, na ukitaja fullbacks kwenye kuanzia 2020 kuja huku, mimi binafsi kwa fullbacks wa kulia sijaona class ya Kapombe akipata mshindani mpya Attohoula Kouassi Yao katikati hapa kwa wanaoshiriki ligi sijaona.
Kwa wanaoshiriki ligi ya Tanzania.
Na ukiangalia ana
Ya bwana, akina nani hao Mwenda mna vipi hao? Waliwaka hapa kati hao.
Mwenda, sikumbuki Mwenda alishawahi kumaliza ligi na assist 7 kwenye
Mwenda ya.
Ngoja nimuulize swali jepesi tu.
msimamo.
Atola Yao amewaka, Mwenda akawaka, nipangie fullback ya kulia ya Yanga.
Mfano kwa sasa hivi. Mfano subiri, mfano kwa sasa hivi sisi Mwenda ndo yule pale. Yaani tuseme kama ndo amekuwa upande fulani ndo kama tegemezi na yeye pale.
Sio kama.
Ni tegemezi toka Yao au injury. Inataka una maana unataka kuniambia kwamba Yao kurejea sasa hivi atakuwa apate shida kumtoa Mwenda pale?
Inategemea na injury imeathiri vipi kiwango chake, lakini at his prime nimezungumzia, kama unakumbuka nilivyoanza kusema, nimesema kwenye miaka 5 iliyopita sikuona mchezaji wa daraja lake yeye ana compete na Kapombe. Yaani zaidi ya hao wawili hakuna mtu anaweza kuwafikia. Kwa hiyo kurudi kwake, narudi kwenye sentence yako, ni habari njema kwa Yanga kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye tushaona kiwango chake kwenye level ya juu kiko vipi. Anaweza kukupa assist 7, si ndivyo? Hadi 10 hapo katikati anaweza kufanya chochote, lakini ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye staili zote za makocha wote. Amecheza chini ya Gamondi, baadaye amekuja kucheza chini ya makocha wengine no, chini ya makocha wengine waliofuata kucheza, lakini ni unaona kabisa staili yake kucheza pia inaweza ikaendana na hao makocha. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga ni habari nzuri. Kitu ambacho unapaswa kuomba kwa Mwenyezi Mungu na Yanga ni kwamba hayo majeraha yasiyo yameathiri kiwango chake cha kiufundi. Fitness inaweza ikaathirika, lakini fitness inarudishwa na mazoezi, vyakula, lakini kiwango hakiwezi kurudi. Kwa hiyo naamini wanapaswa kuomba aendelee kuwepo kwenye ile prime yake, na kama atakuwa kwenye ile prime yake atarudi Yanga na ataanza kikosi cha kwanza. Na ukiangalia faida nyingine ambayo wanaweza kuipata ni kwamba wana Israel ambaye pia kawaka sana. Ukiwa na Israel ambaye kawaka kwenye kiwango kile, ukawa na Yao Attohoula Kouassi ambaye yupo kwenye kiwango, kwenye ile prime yake tunamjua sisi, ukawapata hao wawili, na maana unaenda kupata fullback bora wa Yanga.
Ndio.
Kwa maana ipi?
Wakati Attohoula Kouassi anaanza Yanga hakupata competition nzuri kutoka kwa Israel.
Yeah.
Kwa hiyo wakienda pale Avic Town wakacompete wao kwa wao, mimi na uhakika atakayepatikana kuanza kama fullback wa kulia wa Yanga kati ya Attohoula Kouassi Yao pamoja na Israel Patrick Mwenda atakuwa ni mtu bora sana, kwa sababu tunajua kiwango cha
Kila mmoja.
Mchomekee na Kibwana yupo naye pia.
Kibwana yupo Shasa.
Tusimsahau bwana Chief Kingaru. Chief Kingaru yupo bwana.
Maana Yao Kibwana.
Subiri kwanza, subiri. Sisi mbona kama umecheka? Subiri, mimi sitaki unafiki. Unajua hii ni
Yaani
Ana yes.
mahabusu.
kama ngoja, kama akati anafika Attohoula Yao Kouassi alisema kazini kwake kuna kazi.
Ndio.
Sasa sijui sasa hivi itabidi atupostie nini, kwa sababu atakuwa na Attohoula Yao Kouassi, Israel Patrick Mwenda afu na yeye.
Israeli, Kibwana, Shomari.
Sasa hapo aje tuambie.
Mtu uachie.
Sasa ina maana kazini kwa Chief Kingaru kazi imeongezeka.
Ni kazi ndio yeye aje na posti yake.
Yaani sasa kwanza tunaanzia hapo, kazi imeongezeka kwa sababu ana compete na watu wawili wa kiwango cha juu mno. Israel Patrick Mwenda kwanza, afu kuna Yao Attohoula Kouassi. Hatujui Kouassi atarudi vipi, lakini mimi na hakika kwa sababu siku hizi kila kitu kipo bayana, atarudi kwenye kiwango kizuri, kwa sababu mtu ukikaa nje kwa muda fulani, ina maana kwanza utahili lile jeraha cha kwanza, lakini utarudishiwa fitness baada ya muda fulani, lakini kiwango chako kikirudi utakuwa bora zaidi. Kwa hiyo naamini Attohoula Kouassi, Israel Patrick Mwenda wanampa kazi kubwa sana Kibwana. Sasa Kibwana ana muda, tusimnyime na yeye, tusimhukumu kwamba pale hapati nafasi. Hapana, anatakiwa aende pale Avic Town na yeye ajizatiti kwamba natakiwa nipate nafasi zaidi ya Kibwana, zaidi ya Attohoula Kouassi Yao pamoja na Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo mimi naamini hiyo competition ikiwepo kwenye uwanja wa mazoezi, wakacompete kweli, atakayeanza kwenye hiyo nafasi atakuwa mtu bora sana.
Atakuwa wa moto zaidi.
Yaani hapo sasa ndo tunaongeza sasa, tunasema kuna depth, si ndivyo, ya vitu viwili. Kwanza kuna depth, watakuwa numerically wapo wengi, watu watatu kwenye nafasi moja, na kuna nkani msisahau, watakuwa watu wanne wanaocompete kwenye hiyo nafasi, si ndivyo?
Na kuna Max ashaizima.
Watakuwa watu watatu zaidi ya watatu wanaocompete kwenye hiyo nafasi, cha kwanza numerically, si ndivyo? Hapo tunasema kikosi kinaenda kuwa kipana kwa namba, quantity, lakini kinaenda kuwa kipana zaidi kwa quality. Anarudi mtu aliyekuwa bora kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo hapo qualitatively wanakuwa na depth ya kikosi kinakuwa kipana, lakini quantitatively wanaenda kuwa na depth ya kikosi. Kwa hiyo Yanga itaenda kuwa na upande au mbavu ya kulia iliyo yenye nyama nyingi sana.
Vinyama nyama.
Mbona kaiweka humu?
Lakini yani
Au ndo kwa sababu iko pembeni?
Basi wewe tukishie hapo.
ndio maana naambia inabidi atafute mtu atakayemstiri. Lakini Kaina, tupo kwenye dunia ambayo kwa sasa ina mechi nyingi sana. Yaani ina mechi za kutosha sana. Na sofa kama kumbukumbu zangu ziko sawa, kwenye mechi hizi tu ambazo Young Africans mpaka sasa hivi, yaani ligi imeanza mwezi wa 9, mpaka sasa hivi Yanga ashacheza almost mechi 6.
Ndio.
Umeshanifahamu? Na kwenye hizo mechi 6 kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Israel Patrick Mwenda kaanza kwenye ule upande kwenye mechi zote kama zipo sawa. Na kama nitakuwa nimekosea mtanikumbusha hapo.
Jumla mechi 8 za kimashindano 5.
Za mashindano 5.
Yeah.
Na hizo almost zote Israel Patrick Mwenda kaanza kucheza kule. Na kumekuwa kuna trend ya dunia sasa hivi. Wachezaji wale ambao ni regular starters mara nyingi wanakuwa wanapata injuries ambazo zinakuja kuharibu hata ile taswira ya timu kama timu. Kwa hiyo kama Attohoula Yao Kouassi anarejea, anakuja kuwa bora kama atakavyokuwa, kwa sababu hata akirejea sasa hivi, unajua yeye kuwa registered kama mchezaji wa Yanga ni mpaka dirisha dogo. Ina maana ana muda mwingi wa kuweka out kwenye fitness yake, lakini pia Yanga anakuwa na muda mwingi wa kumtazama kwamba okay, Attohoula Yao Kouassi ndio yule ambaye sisi tunamtarajia. Kwa hiyo nafikiri ni mchekee kwa watu wote, upande wa Yanga, upande wa Israel Patrick Mwenda, upande wa Kibwana, lakini pia upande wa Attohoula Yao Kouassi, wakiwa wanajaribu kuhakikisha wanatengeneza upande ambao utakuwa very competitive kwa upande wa klabu ya Young Africans.
Sawa bwana, anasema mtu mpe maua yake mapema kabla hajafa, ili akifa sio baadaye tena, sijui mimi bwana, huyu mtu aliwahi kunisaidia kitu fulani, huyu mtu ana roho safi kweli yani.
Nani?
Kuna nini huko? Kuna nini?
Mbona kaanza mbali?
Alafu mimi nimevaa nyeusi.
Sio, mimi nimekumbuka tu misemo ya wahenga.
Alafu kavaa kilemba cheusi.
Mwenyewe nimekula nyeusi, shati nyeusi, viatu vyeusi, unaweza kukuta tayari.
Mimi nimekumbuka misemo. Kama taifa kwanza tupo kwenye maombolezo ama sio maombolezo, tupo kwenye kipindi cha huzuni kwa sababu pengine mwanzoni tulikuwa tuna matarajio mengine, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo. Mambo ya mimi naongea kama mzalendo.
Hebu tumuogope Mungu bana.
Mimi naongea kama mzalendo.
Tumuogope Mungu. Kaina, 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 Kaina.
Au wewe uko upande wa legend anakuambia mimi sitaki bwana.
Muogope Mwenyezi Mungu.
Unajua mimi haraka haraka nikafikiria msiba, pengine hata nimefikiria vitu vingine, kumbe Taifa Stars.
Ndo ngoja, wewe ulikuwa na malengo gani?
Sasa na maana sio msiba, usiondoke, usiondoke.
Ulikuwa na malengo gani na Taifa Stars?
Unajua kaanzia mbali huyu. Tukaanza kuogopa kwanza.
Sio
Wewe hujaogopa?
Mimi
kusema za ukweli, dua ilikuwa ni moja. Tufanye vizuri, tufuzu.
tukafanya nini?
Tukawakilishe nchi.
Mkafuzu mkafanya nini?
Kaina, ngoja. Hivi ngoja.
Sisi timu hatuna.
Sisi hapa ni wafanyakazi wa PMTV.
Ndio.
Pale getini kuna kamandi.
Yupo
Ni mfanyakazi wa
PM.
anaweza akaja kukuwakilisha wewe hapa na ukawa comfortable.
Kila mtu ana majukumu yake.
Ndo hapo. Sasa hivi sisi majukumu yetu sio kucheza kombe la dunia.
Sasa majukumu yetu ni mpira lakini.
Yaani ni mpira ila kwenye level gani? Yaani sisi tuanze kudili kwanza na hizi za kina AFCON, hizi za kina nini, bado tuwe, yani bado tuanzie huku.
Kwa hiyo ina maana mimi
Huku yani ikitokea ni ile tu Mwenyezi Mungu amesema yena yena. Na nyie nendeni mkapate uzoefu.
Mkapate uzoefu, mkapigwe tatu tatu tatu.
Lakini sio malengo yetu.
Sio malengo yetu kivipi? Kwa hiyo sisi tunashiriki ili tufike wapi?
Yaani sisi tunashiriki kupata experience. Na tunashiriki kwa sababu inatakiwa tushiriki.
Unajua Kaina alipoanza, mimi nikajua msiba.
Kwa hiyo hebu fanya hivi.
Wala mimi hata sijasikitika.
Tanzania fanya hivi.
Ila mimi nimesema hivyo kwa sababu gani? Leo hapa tunajisahau. Kesho jana niseme jana tulivyokuwa kule kwenye chani, vijana wale wanauacha, tukasema oh, hii chani hii yetu hii.
Chani ndo kombe la dunia Kaina.
Hii kipindi kile nakumbusha ya jana. Chani yetu hii. Hii chani yetu, huyu Morocco ana balaa. Huyu Morocco kabadilisha, ujue hii mara ya mwisho tukumbuki lini. Si unanikumbuka, si unanielewa vizuri sisi? Tuliungana wote hapa.
Tengeneza mjadala.
Kwenye AFCON kule kipindi kile, oh, mechi ya kwanza tumeshinda. Tumeshinda. Huyu Morocco huyu ana balaa huyu. Walikuwa wapi huyu? Na jana tu ndugu zangu, sawa tulikuwa hata tukishinda twende popote, lakini hii kombe la dunia kweli, kama kweli mnajijua sisi tutaenda kufanya nini? Leo kuungana wa Tanzania kusema Morocco atupishe.
Hebu
Kumbe wamesema hivyo.
Watanzania naona wanasema Morocco atupishe
Yaani binafsi kwanza amefanya kazi nzuri kwa level yake.
sana. Tunaweza kumpigia makofi.
Kwa level yake kafanya kazi nzuri, kafanya kazi nzuri sana na amefanya kazi nzuri katika phase moja tu binafsi ambayo nimeiona na ambayo nimeifurahia.
Mpaka hapa.
Tanzania tumekuwa very solid. Yaani sisi tumekuwa ni moja kati ya timu ngumu kufungika. Na tangia yeye amekuja hatu consider a lot of goals. Yaani tangia Hemed Morocco amepewa timu.
Yaani mechi inakuwa mechi kweli.
Yaani wewe mpaka umetufunga unasema kweli nimekutana na watu.
Sisi hatufungi na wao hawafungi.
Yaani sisi hatufungi na wao wanafunga ila wanafunga kwa bahati.
Maana huwa unazuia alafu na wewe unafunga.
Ngoja. Sisi tulikuwa tunafunga, yaani sisi tumekuwa tuna trend, tulikuwa hatufungi na hatufungwi.
Ila hatuwafungi.
Tukaanza hatufungwi tunafunga hiyo kwenye chani. Sasa hivi baada ya chani tukawa hatufungi ila tunafungwa kwa mbinde.
Chani ilikuwa. Na hatufungwi.
Ndio kitu ambacho amekifanya. Nafikiri kwenye phase ya uzuiaji Morocco mimi nitampa saluti. Lakini sasa kwenye ile phase ya pili bado kuna a lot of improvements natamani kuiona.
Fezi gani hiyo?
Creation of chances, kumalizia pia hizo nafasi.
Kwa ina maana sisi tulikuwa vizuri kwenye kutu kumruhusu.
Yaani sisi kumfanya mpinzani asitufunge.
Lakini sisi tuende kule imadi tukanini tuone tuna namna gani hivi.
Sisi ni wazuri kutafuta mpira.
Ila sio kwenda.
Tukishaupata tunaufanyia nini?
Sasa ndo sababu sisi ya kusema kwamba atupishe, lakini pengine labda
Yaani wewe unaweza ukawa we
Nafikiri kuna
ni upungufu wa watu, au labda tuseme yes, nikisema upungufu labda wa watu wa kusema watambeba mwalimu.
au labda
Hatujaliona hilo, au tuseme
au system au itokee kama ile Mamelodi kwamba kocha wa uzuiaji huyu hapa, kocha wa atakayekuwa anafanya fezi za ushambuliaji huyu hapa, tuunganishe timu kwa pamoja.
sawa bwana. Mimi hili nitalijia kesho, maana muda wangu hapo unanibwaga kweli kweli.
mbona hamja
Usipomkuta system amejitundika kwenye newsroom.
sawa.
Sawa bwana, hii ilikuwa ni mahabusu ya michezo. Swali letu ni moja tu, wanasema kwamba ile nyimbo ya Roma, nipeni maua yangu mapema kabla sijafa, ina maana leo mwenzako ukimwambia bwana hongera, sio mbaya, sio subiri mpaka kesho ameanguka ndo mwambie hongera bwana, nilikuwa nimesahau sina nini, mambo yasiwe mengi. Ilikuwa ni mahabusu ya michezo, nilikuwa na Sistinho Martin mkono wangu kulia, lakini upande wa kushoto nilikuwa na Raymond Elias Malafyale. Walikuwa vizuri kweli kweli, tumezungumza mengi na tumehukumu kesi moja baada ya nyingine, na hii ni kama kawaida yetu, tunakutana hapa kila siku, lakini ile siri nilokuambia kesho ndio kesho. Wanasema yawi sasa yamekuwa. Kesho ndio wiki yetu ya tano rasmi, Na draw inachezeshwa kesho kumpata mshindi na mmiliki mmoja Toyota IST kutoka PMBet.
Majira ya saa 2. Majira ya saa 2
Saa 2 kamili tutakuwa live kupitia YouTube ya PMTV, lakini kupitia kurasa zote za PMTV. Bila kusahau tutakuwa live pamoja na Balozi Maulid Kitenge, atakuwepo na unguruma hapa akimtangaza mshindi. Yeye atakupigia yeye mshindi popote ulipo, kisha taratibu utafuata, sivyo? Sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kuwa karibu na simu yako kuanzia leo mpaka kesho, lakini pia endelea kucheza zaidi, pengine lolote linaweza katokea.
Bila shaka. Huwezi jua bana.
Mambo yakabadilika bwana. Alikuwa system anakuwa Ray.
Unaweza ukatuliza mpira kama ilivyotuliza jana sisi pia.
Sawa bwana, sisi tunamaliza, tukutane kesho. Bye bye.